Weekend tagete ngwere dance.
Nyachio, Nyachio, ulikuwa umenukatia hizo chinsaga na managu na mabananas.
Chinsaga bado Marcela anaenda kukandelea kukata na hapo juu. Alafu sasa mimi nilikuwa nataka nimalize nitoe hizi, nifunje miwa mbili hapa, nikufungie vizuri, alafu na ndizi moja.
Na kina Nyachio nilikuwa nimekuambia unikatie hizi vitu haraka. Na unikatia asubuhi.
Ni nini mbaya unakuja hapo unarukaruka unaniuliza maswali? Si mimi nilikuwa nimechangamka, kuna kazi nilikuwa nafanya.
Na ulikuwa umeitikia kunisaidia. Sasa ona, tumefugiwa.
Sasa unajua kufungiwa hiyo shida yako.
Ni shida yako kwa sababu nilikwambia, nilikuuliza kama utatukatia hizi vitu.
Hiyo
Enyewe hata kama mtu ako na shida muangaliage at times, wachage kumubeba hivyo vibaya kwa sababu tuko na shida ni sio ukaitikia kutusaidia mimi na bwana yangu.
Sasa
Si ati si shida yetu, ni kwa sababu kazi huko Nairobi zimefungwa. Na ungetukatia hizi vitu asubuhi ningekuwa nishatoka. Sasa ona tumelokiwa down. Siwezi ingia Nairobi. Na venye nilitoka sasa hiyo nyumba yako ni kidogo. Venye nimeingia ni hivyo, ni mtu tu anatoka.
Sasa utakaa na nyanya yetu. Si kama unaogopa kukaa kwa nyumba yangu, unajua sasa hii ndio shida ya kutafutwa na marafiki na hapa hili relatives wakati wanakuhitaji. Sasa hiyo ndio wanaanza. Kama ungekuwa umezoea kunipigia simu sasa hata tungekuwa tumezoeana, ungekuwa unakuja kunicomplainia, ungekuwa umeniambia tunakaa hapa tu siku tatu.
Oh, sasa hivyo ndivyo utaniongelesha kwa sababu unaona sasa hii it is important if I need is you. So right now you will talk is like that, Nyachi. And you call us me, you tell us me you don't have air times and I copies and I said this.
Sasa sio hivyo, shida ni moja. Unajua hapa shida yenye iko, wewe ulitoka Nairobi, ulikuja nyumbani ati unatoroka corona. Sasa ona vile imekufanya. Sasa hii uko lockdown, itabidi umetafuta. Unajua wewe uzuri huko kwenu na hapa kwetu iko difference. Hata hapa unaweza panda waru, unaweza panda manyawali.
Wewe uelewi, you know my husband, you know my husband, the way he's bad is, and it always you cut these things and it's in the mornings, I start my journey. Sasa ona.
Sasa unataka nikukatie saa hii kwa
Sitaki, ni za nini unanikatia na nimekuwa lockdown? Sasa we should add our heads together. We know where I would stay for 21 days. That 3 weeks, surely, surely, Nyachio, surely.
Sasa mimi saa hii mimi naweza recommend uende ununue mayai 30, uende uweke sikaliwe na kuku. Zikisaa utajua 21 days imeisha. Hata utakuwa unahesabu rahisi, eh? Hata usijali, usikasirike sana. Maybe all these things, you know everything happens for a reason. Hata unaweza pata hii lockdown imefanyika ndio watu tutulie, tuache kierere mingi, tu conserve the environment. Unajua vitu ni mingi wana. Wewe ukiamua vile utaamua uniambie wana. Sasa hata unakuja unaanza kulia hapa una complain, na mimi nilikuwa nimekubali na kukatia miwa na kukatia mboga na kukatia kila kitu. Sasa mimi ndio serikali nimesema mfungiwe nje ya Nairobi.
Yaani Nyachio, instead unipatie like a reasons, unaongea hapa kama ujinga tu, kama matope, hakuna kitu unanisaidia. Unaniambia ati sasa niende kwa nyanya yenu, nyanya yenu ananijua. Because I will start introducing myself as who, as why I go sleep at her place.
Sasa unajua wakati ulianza kukaa na kaseni yangu ungekuwa umepiga ile hesabu yote. Sasa hii unaniuliza maswali unataka nini?
Yeah.
Sasa umeamua aje? Si enda hata sasa hii rangi iko karibu kuiva, enda ukule, utapunguza stress. Unajua Kisii tukosangi chakula ama upake hapo ukupige kelele.
Wacha nikuulize, kuna mtu umesikia anataka kama unajua ninaweza lose my status kwa sababu sasa that's the only way. 21 days ni mingi sana kukaa na wewe.
Wewe ukiamua chenye utaamua uniambie, sawa?
Siwezi ishi na wewe. Ai, 21 days ni mingi kukaa na wewe. Wewe. Nani utakukaa nileta Kisii shuale. Si ningekaa tu kwetu. Hai, hata ningeenda Kinagofu shuale sasa. Ai. 21 days nikae na mtu ananiambia niende kwa nyanya yake mimi. Yaani ai, hapana. Ama tu basi nikuwe niende nikatafute kazi car wash. Ai, na sasa hata nikienda hiyo car wash nitakuwa naishi wapi? Hata mimi Shiphira sifikiri. Hai, government tafadhali nisaidieni. I am rocked. Ai, hata sifikiri.